enews.
Na kuona Insta na WhatsApp message unasoma, simu kutwa bize tu au zangu hujaona, huo ubize kwangu tu, kuwa wazi kama naboa we baba we.
Msanii wa kike kutoka nchini Tanzania Lina ameamua kujiongeza na kuanza kufanya biashara ili kujiingizia kipato zaidi nje ya muziki, ambapo sasa ameamua kuwa mfugaji. Lina amesema ameamua kujiingiza katika biashara ya ufugaji baada ya kushauriwa na mama yake, lakini pia ili kuweza kujikimu kimaisha zaidi kwa kujiingizia kipato nje ya muziki. Msanii huyo anayetamba na wimbo wa Hello aliyomshirikisha Christian Bella amesema kuwa muda mfupi alioanza biashara hiyo imeanza kumwonyesha mafanikio kwa kiasi kikubwa.
Mwanzo nilikuwa nimejenga banda langu la kisasa kabisa kubwa la kama vyumba vitatu kwa ajili ya kuku. Ndio ilikuwa biashara yangu ambayo nilikuwa nataka kuifanya. Lakini mamangu akaniambia kwa nini usifanye biashara ya kware, kwa sababu sasa hivi mayai ya kware yanatumika kama dawa. Watu wengi sana wanatumia na imekuwa ni biashara kubwa sana yani kuliko. Kwa hiyo nafikiri ukiwa unapata kitu kidogo unawekeza hapo inakuwa fresh, yani utakuwa utashangaa mwenyewe jinsi itakavyokuwa. Ya, namshukuru Mungu. Yani naweza nikakaa sasa hivi nika naniliu kabisa. Napata hela, uongo dhambi.
Ndugu zangu wa Makole, wakarimu wapole, wanataka wakuone kabla kurudi da, wakupatie karanga, zabibu na uhemba, lazima wakumbuke ukifika da.
Na kuzimia vibaya vibaya. Mi na mbonge wa voko na mbonge wa sauti. Lakini mwanamuziki Ben Pol ambaye anatamba kwa wimbo wa Sofia amesema moja ya mafanikio yake ni kutokana na upendo anaopata kutoka kwa wasanii wa kongwe nchini Tanzania. Ben Pol akiongea na E-News amesema wasanii kama Mwana FA na Professor J ni wasanii wanaomwonyesha upendo wa dhati unaomfanya azidi kufanya kazi nzuri zaidi. Ben Pol amesema hivi karibuni anatarajia kuachia ngoma kali na legendary Professor J, wimbo ambao bado uko studio unaandaliwa, na kusema utakuwa ni wimbo mzuri zaidi.
Na wasanii wengine wakongwe ambao kiukweli wananionyesha love ya kutosha sana. Professor J, Mwana FA, AY, Fid Q, Joh Makini, umeona. Na kiukweli upendo ambao Profesa amenionyesha, yani ni upendo mkubwa sana, na pia amenialika kwenye wimbo wake mmoja huko studio. Nafikiri mwenyewe atakapokuwa tayari atautoa. Kiukweli yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Salute big brother Professor J Prof GZ.
Sofia, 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 Sofia.
Kipindi kuna upendo, beef hakuna, watu na malengo, skendo zina weave kwa nyuma. Tulikuwa tunaweza soma, mziki ni elimu, hali ni ngumu, ili unapata pesa kulipa rumu. Malikia Rukia rudia, wape vidonge vyao, wakishindwa kuvimeza wajinyonge.
Rapa maarufu kutoka Mombasa nchini Kenya, Kaa La Moto yuko mbioni kuachia albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Wamalwa, ambapo amewashirikisha wasanii kibao wa nchini humo.
Mziki umekufa na muuaji julikani, nahisi kuna ufa na anachungulia ni jirani. Wasanii wanasaka publicity, yeah, kama msafiri kwenye jangwa navyosaka oasis.
Kaa La Moto anayetamba na wimbo wake wa Local Music is Dead amesema katika albamu yake hiyo ambayo imeandaliwa na maprodusa watatu kutoka jijini Nairobi ina ngoma 10 zote kali.
This traffic na hit kwa sababu ya traffic, piracy na media fix na support mawaki. Piga tizi uwe master kung fu, so masturbation umaster kwa juu TK nipo master production na Miss Swahili Nation kwa zile nyimbo za inspiration.
Amewataja baadhi ya wasanii watakaokuwepo katika albamu hiyo ni pamoja na Prezzo, Cannibal, Abbas Kubafu, Kaka Sungura na wengine wengi.
Kuna local music saini easy promotion. Acha ngoma itambae bila chimbo la susu, na mtoto alale vyema bila hofu za kususu.
Yeah, sasa nashughulikia album yangu ambayo inaitwa Kijana wa Malwa with three producers from Nairobi, alafu pia nimeshirikisha wasanii kama Prezzo, kina Cannibal, kina Kevo Kfos, kina Kaka Sungura, unajua kina Kalamashaka wale Viget.
Hakuna beef kuza peace ili amani yawepo. Ujamani tumsikisikika bado yupo.
Anyway, ndio hivyo, tunashukuru itawahi kutoka, lakini haiwezi toka paka single itangulia ambao inatoka after Ramadan. So keep tuned bro. Thank you.
Yeah. Nasubiri Yesu rudi, we usubiri superstar na.
Wakila na kunywa mpaka ilipokuwa jioni, aliwarudisha na kuwafungia. Endelea kuangalia enews na Hala 5 Hala you.
Na huo ndio mpango mzima wa enews. Sasa hii ndio ile time ya kucheki Hala 5 toka Wajanja Classic Team Media Kahama. Time hii na check enews nikiwa na Mudi Besti, Juma Mwanaharakati, Kasanga Mrisho, Suma Kadutu na Martin Karata. Anasema call me Frank Boaz Wanzega, naangalia enews na Otto Katembo, bila kumsahau Mtei Clemens. Hala 5.
Hello wagwan, it's your sister Shakira Juma Mchunda wa Lindi Rutamba. I just want to wish all the Muslims in the world Ramadan Kareem. Let's pray together so that Almighty God will keep mercy on us. Nice work, brother. Keep it up. Hala 5. Okay, asante sana kwa ambao umeangalia E-News Tinga nambari moja kwa vijana Tanzania. Mimi naitwa GOSACHUMA, nikutakie weekend njema.
Naitwa Pinyo Chazi kutoka pande fulani Igunga, Tabora. Naangalia EATV Hala 5 kwa Otto Katembo, Waziri Delo, Frenki Boaz Wanzega, Isa Nasoro Machapati. Natazama E-News Hala 5 5 hola.
E-News.